Mtazamaji wa Dr. Mandai TV, karibu katika sehemu pekee kupitia hapa Dr. Mandai TV. Unaweza kujifunza ama kupata vitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifidi Kiawike, mo info mo update, ambaye huwa nakupa update mbalimbali ambazo mtaalamu Mandai huwa anaziandaa. Lengo kubwa ni kujifunza ama kupata mambo mengi na hususan kuhusu afya yako kupitia virutubisho tiba asili zaidi. Ndizi nyekundu husaidia kupata nafuu mwilini. Ndizi mbivu ni miongoni mwa matunda maarufu hapa nchini, hupatikana katika maeneo mengi wakati wa misimu mbalimbali ya mwaka. Hilo linadhihirika ukienda katika masoko na magenge, huwezi kukosa ndizi mbivu. Hata hivyo, ndizi ambazo zimezoeleka miongoni mwa wanajamii walio wengi na zinazopatikana kwa wingi ni zile zenye rangi ya njano zikiwa zimeiva. Ndizi nyingine ambazo nazo kusema zenye manufaa makubwa ni zile zenye rangi nyekundu zikiiva. Hizi zina ladha ya kipekee huku zikiwa maarufu katika maeneo machache, hasa yale yanayostawisha migomba kwa wingi. Ni nadra pia kuzikuta sokoni na magengeni. Aina hii ya ndizi kama ilivyo ile ya rangi ya njano, manufaa anayopata mlaji ni aina tatu: sukari ambayo ni sucrose, fructose na glucose, na zina wingi wa kambalishi fiber ambayo ni muhimu wakati wa usanifu wa chakula tumboni. Ndizi hizi pia zina vitamini C kwa kiwango kikubwa ambayo ni muhimu katika kulinda afya na kinga dhidi ya maradhi mbalimbali ikiwemo saratani kwa mlaji, na pia ina madini ya potassium na magnesium kwa wingi. Faida zingine zinazochochea nguvu kwa mlaji. Hivyo mama mjamzito anashauriwa kula mara nyingi ili kumwongezea mtoto wake afya nzuri anapokwenda kujifungua. Aidha, ina utajiri mkubwa wa vitamini A ambayo inasaidia mlaji kuepukana na tatizo la uoni hafifu pamoja na vitamini B6. Saga maganda ya ndizi nyekundu, juisi yake paka kwenye ngozi, inasaidia pia kuondoa vipele na kurainisha ngozi. Najua pia utakuwa umejifunza kwa kina na umejua ni kwa namna gani ambavyo ndizi nyekundu inaweza kuwa msaada mkubwa sana. Mimi naitwa Sigifidi Kiawike, karibu sana hapa kupitia Mandai TV na unaweza kujifunza na kujua vitu kwa kina. Najua kutokana na hili utakuwa umejifunza ama umejua kitu kwa kina zaidi. Ila mimi nikwambie tu, au mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa vipindi vingine kutokea hapa pa Dr. Mandai TV. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe na kucomment ili kupata update mbalimbali ambazo zinakuwa mtaalamu Mandai anaziandaa nami nasoma kwa ufanisi zaidi.